Wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kama kocha wa mpira na mkurugenzi wa ufundi labda wa timu za vijana za Yanga, wewe unalizungumziaje hili?
Bon, kia kwanza ni kujua kama kwa kutengeneza kitu kama hii ya leo inafaa kuwa na plan. Inafaa kuwa na plan, na kwa hiyo viongozi wakati wanafika miaka 3 iliyopita, plan yao ilikuwa ni kuonesha kama miaka 3 inaokuja inafaa klabu hayo tufikie kwa hatua hii kubeba ubingwa. Unasikia? Na ndio maana ukiangalia timu mwaka 2019, mwaka 2020, mwaka 2021, kila mwaka timu ilikuwa inapanda. Hata kama hawakuwa wanabeba ubingwa, walimaliza nafasi ya pili. Na ukiangalia matengenezo ya timu kwa ngambo ya wachezaji, kila mwaka ilikuwa inapanda, inapanda. Wanaongeza wachezaji wa aina fulani kwa kuongeza nguvu. Na hiyo mwaka huyu nadhani kama njoo ilikuwa apotheose, mkifaransa tunaita apotheose, njoo ilikuwa conclusion kwa kubeba ubingwa. Sababu gani? Ukiangalia usajili uliofanyika mwaka huyu ni usajili mmoja wenyewe ni lazima wabebe ubingwa. Sababu gani? Walileta wachezaji karibu 7, 6, wachezaji wenyewe walishakuwa na ile experience kubwa sana ya matimu ya taifa. Wengi wanacheza mechi mingi ya timu ya taifa, wengi wanacheza mingi ma Champions League, wanacheza ma Confederation, wanaenda final ya ma Champions League. Kwa hiyo nadhani kama ilikuwa plan yenye ni lazima wabebe ubingwa mwaka huu. Na kama ubingwa unabebwa mwaka huu, na ukiangalia ubingwa unabebwa na difference ya point ngapi? Sio ya kusema kama difference ya point moja, mbili, pointi 11. Pointi 11 ni mingi sana, mingi sana. Na ndio maana ukiangalia usajili wa ule walifanyika na uwezo wa wale wachezaji, ni kitu kenye kilifanyikiwa na akili na mipango ilikuwa na matokeo. Nadhani kama ni kawaida kwangu mimi, ni kitu cha kawaida sana kwa kuona jinsi walifanya kazi.
Mwalimu, timu imemaliza msimu kama unavyosema hivi, imebakisha mchezo mmoja. Timu ina mchezo wa fainali wa kombe la FA. Unavyowaona Coastal Union ambao ni wapinzani wa Yanga katika mchezo wa fainali, huenda Yanga kuna matarajio kwamba Yanga wakadondosha kombe hili.
Bon, lengo ya klabu ni tunapaswa beba ubingwa vile vile wa kombe ya FA. Ile iko katika malengo zetu. Meila tunacheza na timu yenye nao ni bahati kubwa kwa kupata kitu kikubwa kenye hawakuwa wanajitayarisha. Unasikia? Me inatokea wanakuwa finali. Nadhani kama motivation ya watu kama hawa wenyewe hawakuwa na lengo ya kucheza finali, hawakuwa na lengo asema mwaka huu Coastal Union tunasajili kwa kucheza, kwa kubeba kombe ya FA. Nadhani kama mtu akakwambia hivi anakudanganya. Okay? Na wakati unafikia pale, nadhani kama mental ya wachezaji inabadilika. Unasikia? Inabadilika na njoo kweli si lengo yetu kubeba ile kikombe ile. Na ila itakuwa mechi ngumu sana. Mechi ngumu. Coastal Union tuliona uwezo wao, namna wanapanda, walikuwa chini hapa muda mrefu kidogo, ila wanapanda wanapanda wanakuwa fasi moja nzuri, hawatashuka daraja, na nadhani kama finali inakuwa bonus kwao, na ile bonus nadhani ni kitu kenyewe wataitumia kwa nguvu, wataitumia kwa nguvu. Uliona mechi walicheza na Azam semi final, na hapa Yanga tunajitayarisha kwa mechi kama hiyo, ila mwisho wa siku tutawina na tutabeba kombe haya.
Kocha, mashabiki wa Yanga pamoja na wadau wa mpira wanasema kwamba wanaipongeza Yanga kwa kuchukua ubingwa, lakini wanasema wana kazi kubwa kwenda kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huu ulivyoanza wakapata nafasi hiyo, lakini wakatolewa katika hatua ya awali kabisa.
Kumbuka.
Pengine unawaambiaje sasa, kwanza unaizungumziaje kwanza Yanga katika mambo katika usajili wao kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na maandalizi yao kwa ujumla?
Bo, kia kwanza washabiki inafaa wajue kama hii natoka kusema hapa kuhusu plani ya klabu jinsi ilikuwa kwa miaka 3 inakuja, inafaa ubingwa ufike. Na ukiangalia ndani ya plani ilikuwa mipango ya kuongeza wachezaji kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Okay? Kuongeza wachezaji, nguvu ya wachezaji. Tunafikia kwa hatua ya Champions League. Ligi iliyopita, Champions League iliyopita tuliingia tukatolewa haraka. Na sababu ya kutolewa haraka tunajua kulikuwa mtokano kidogo hivi kuhusu ma pre-season, Ya safari ya Morocco na nini. Okay? Ile na wachezaji wengine Mayele, Juma hawaku ma CTI, International Certificate haikutoka, unasikia? Me hapa sasa nadhani tumeshajifunza, tunajua namna gani ya kujitayarisha, tumeshajua tarehe yenyewe Champions League itaanza ile mechi mbili. Nadhani kama na usajili unaofanyika wa juu zaidi tena kuongeza nguvu ya wachezaji wenyewe wanakuya, vile vile ni wachezaji wenye experience ya Champions League karibu wote. Nadhani kama mwaka huyu washabiki wetu nadhani kama tutawafurahisha sana kwa kipindi hii, kwa hatua ya kipindi ya kwanza ni lengo letu ni tuingie nani group stage. Group stage.
Kocha, tumeona kwamba kuna tetesi nyingi za usajili. Yanga inahitaji mchezaji wa aina gani sasa hivi ili kuweza kuzidi kwenda juu kabisa katika
Bo, mteja wa aina gani ile ni kocha na benchi ya ufundi wanajua tu wachezaji wa aina gani, hatuwezi kukuambia wa aina fulani. Na sisi tunatafuta tu mchezaji mwenye atakuwa na uwezo wa kutupatia nguvu zaidi kufuatana na hii tunayo hapa. Na wa aina gani ni wa nguvu zaidi kushindia hii tunayo hapa, kwa gisi ya tuendelee mbele. Na wachezaji wale wa kaliti hii nadhani kama polepole hapa mtakuwa navumbua kila siku, fulani alisaini, fulani alisaini, na mtajua wenyewe kama kweli hatukudanganyiki.
Kuna mchezaji anaitwa Lazarus Kambole ametoka Kaizer Chiefs, ameshasaini Yanga. Watu wengi wanasema rekodi zake sio nzuri huko alipotoka na wanashangaa kwa nini Yanga wamemsajili. Wewe kama mwalimu wa mpira mwenye uzoefu katika mpira na mashindano makubwa haya, unazungumziaje usajili?
Unajua sababu gani wanasema rekodi yake haiko mzuri? Hauwezi chukua mchezaji sababu rekodi yake haiko mzuri. Unasikia? Sababu rekodi yake haiko mzuri. Inawezekana rekodi haikuwa mzuri, kulikuwa sababu. Na ile ni mchezaji mzuri. Unasikia? Ni mchezaji mzuri, na saa nyingine kulikuwa sababu gani ya kufanya rekodi mzuri? Inawezekana kulikuwa aliumia, inawezekana kulikuwa ugomvi na wakocha, inawezekana alikuwa na nani ila mchezaji mwenyewe ni mzuri. Unasikia? Me kama hakuna sababu yoyote alikuwa mnani, Yanga angemchukua. Me kama Yanga anamchukua, sasa kuna sababu ya kujua kama mchezaji huyu ni mchezaji mzuri, tena mzuri sana. Unasikia?
Mwalimu, Yanga inaenda kumaliza msimu bila kufungwa. Maana wamebakisha mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa Sugar, na kama watapata matokeo mazuri watakuwa wanamaliza wanatengeneza unbeaten wanasema. Pengine hili lilitarajiwa katika msimu huu.
No, ya kusema kama hatuwezi kufungwa, mtu akakwambia nadhani anakudanganya. Okay? Me ila ya kupata ubingwa ile kila mtu akakwambia umkubalie, umsikilize kweli. Na ya kusema kama hakuna kufungwa, hii inakuwa sasa wachezaji wenyewe na staff yao na viongozi wanaitengeneza katika msimu. Wakati mechi kunaendelea, tunaona uwezo wetu na kikosi wetu. Sasa pale inakuwa kila siku tunatengeneza tusifungwe, hatuwezi fungwa, hatuwezi fungwa. Unasikia? Me ila hatukutayarisha kwa kusema kama ligi inaanza, jamani mwaka huu tusifungwe. Hapana. Hapana. Me ila kuonana na kuona jinsi ligi inaendelea, jinsi tunafanya maandalizi ya kila mechi inaendelea polepole na confidence inaingia kila kichwa mchezaji kama mwaka huu tusifungwe na hatuwezi fungwa.
Mwalimu, umefundisha Yanga, lakini na kuna wachezaji kadhaa umewaleta kutoka Kongo. Fiston Mayele anaonekana amefanya vizuri sana na ameweza kusaidia na kutoa mchango mkubwa katika mafanikio ya Yanga. Pengine huyu mchezaji unamzungumziaje wewe?
Bo, kila mara mnarudisha ile ile. Namzungumzia Mayele alikuwa Vita Club, alikuwa anacheza Vita Club. Mayele alicheza ligi ya mwisho kabla yeye kuya hapa, alimaliza na goli 15. Alikuwa na ule nani mchezaji wa nani wa TP Mazembe. Mayele alikuwa na goli 15 ligi ya Kongo. Okay? Mayele anakuja hapa, kitu gani nitamzungumzia? Kwangu mie sio mgeni, kwangu mie sio mtu mwenyewe simjua. Namjua, najua kaliti yake, najua uwezo wake. Namzungumzia kama mchezaji mmoja mwenye iko na kitu kimoja kushindia wengi wanafanya ligi hii kubwa.
Na mwalimu, ulikuja hapa na mchezaji, wakati unakuja Yanga ulikuja na mchezaji Heritier Makambo. Heritier Makambo akafanya vizuri msimu wake wa kwanza, akauzwa Guinea.
Ndio.
Lakini amerudi hapa msimu huu bado kiwango chake hakikuwaridhisha mashabiki ambayo walikuwa wanamtegemea sana wakati huu. Pengine unadhani tatizo ni nini?
Bo, washabiki mpaka leo fasi yote yenyewe napita naenda, washabiki wote wanaambia kocha nani, shauria, umshaurie kocha Nabi Makambu acheze, acheze, unasikia? Hata kama acheze na muda mdogo anacheza, washabiki wana ile tu yake ya kusema kama huyu ni mchezaji mzuri, okay?
Imani naye.
Na mpira ni hivi, mpira ni maamuzi, okay? Kocha wowote duniani ana filosofia yake, system yake, okay? Donc kwa ile system ya kocha na filosofia yake, nani atasema leo kama ilikuwa mbaya? Si anabeba ubingwa, anabeba nani kombe ya nani ya hapana FA hatuyabeba, ile ya nani ile Kaya anabeba ile, anabeba ubingwa, inabakia FA.
Fika finali. Kweli. Ngao ya jamii.
Sasa naye atamlaumu kwa kusema kama sababu gani ukuchezesha Makambu? No, system yake na ile filosofia yake imempatia sheria, na kwa hiyo Makambu ni mchezaji mwenyewe angefanya vizuri sana, angekuwa na mechi nyingi angefanya vizuri sana, na kwa hiyo sio sababu ya kucheza ufumo wake unapunguka. No, sio hiyo, sio hiyo. Uwezo wake haupunguki hata kidogo, ni kufatana na confidence mkichwa na kukosa ma mechi mingi kumwili, na ndio mnaona kama inapunguka. Haipunguke, mtu akufunga magoli kama iko na ile nani condition yake ya kawaida anafunga.
Mwisho kabisa kwa kumalizia, mwalimu, unadhani kwamba Yanga wanaweza wakafanya hiki msimu unaokuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Manake ya watu wanasema kwamba kufanya vibaya kwa Simba ndio kumechangia Yanga kuchukua ubingwa msimu huu. Hili
Kufanya Simba kufanya vibaya, Simba anafanya vibaya wapi? Simba alikuwa na timu nzuri, walikuwa wanacheza vizuri, na Yanga alikuwa aliwashindia. Unasikia? Haiko asema sababu unatoka wa pili ndio ulifanya vibaya. Hakuwezi kuwa wa nani wawili. Wabingwa wawili ni umoja tu. Okay? Inawezekana nyinyi wote mnafanya vizuri, na kuna mwisho wa siku mmoja atabeba ubingwa. Na kwa hiyo Simba kufanya vibaya, Yanga alifanya vizuri zaidi. Unasikia? Ni Simba kufanya vibaya. Na msimu unaokuja lengo ya klabu ni ile ile, haiwezi badilika, ni tuendelee na gisi tunaendelea kuongeza ukubwa na wachezaji wazuri. Donc lengo lingine ni nini? Tuendelee kubeba ubingwa kama hivi tulifanya mwaka huu, ile ni lazima, ni lazima.
Shukrani mwalimu, nashukuru kwa ushirikiano wako, na pengine tukikuhitaji siku nyingine basi iwe rahisi kukupata.
Haya, asante sana.